Changamoto nyingi zinazotukumba ni kwa sababu tunaharibu mazingira. Mazingira tunayaharibu na yenyewe pia yanatuadhibu. Tunashuhudia ongezeko kubwa la joto wakati ambao hakutakiwa kuwa na joto kiasi hicho. Tunashuhudia ongezeko kubwa la baridi wakati ambao baridi haikupaswa kuwa katika kiwango hicho. Msimu wa mvua, mvua nayo inanyesha katika viwango ambavyo havijawahi kushuhudiwa. Sasa tunalo jukumu la kutunza mazingira na ndio maana Azam TV pia ina kampeni mahususi kabisa ya kutunza vyanzo vya maji ikiwa ni sehemu ya mazingira. Lakini upo uoto wa asili ambao tumerithi, tumeukuta duniani, ndio urithi wetu. Tunalo jukumu pia la kulinda uoto wa asili ama kuhifadhi uoto wa asili. Na leo kimataifa ni siku ya kutunza na kuhifadhi uoto wa asili. Hebu tujadiliane kidogo, na wewe mtazamaji unaweza kuwa sehemu ya kutuambia ni namna gani unashiriki katika kulinda uoto wa asili. Na tuzungumze hapa na Dr. Elikana John ambaye ni mhifadhi mwandamizi wakala wa huduma za misitu Tanzania. Dr. Elikana, habari za asubuhi, karibu sana.
Njema, habari ya kwako?
Nzuri kabisa. Kwanza tuanze kwa tafsiri. Tunapozungumzia uoto wa asili tunagusa maeneo gani hasa?
Asante. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru Azam TV kuweza kutupa nafasi hii, na kwa niaba ya kamishna wa uhifadhi wakala wa huduma za misitu. Katika kuzungumzia, tunapozungumzia uoto wa asili tunamaanisha kwamba ni maeneo au kuna ni miti ambayo inajiotea yenyewe bila kupandwa na au kuingiliwa na shughuli za kibinadamu. Hiyo ndio tunaweza kusema kwamba huu ni uoto wa asili asilia, hakuna mwingiliano ambao umetokea ili huo uoto uweze kutokea.
Sawa sawa. Sasa tuzungumze kuhusu uwepo wa uoto wa asili nchini Tanzania. Ni kwa kiwango gani Tanzania imebarikiwa kuwa na maeneo ya aina hii?
Ya, kwanza ni Tanzania ni mojawapo ya nchi duniani ambayo imebarikiwa kuwa na maeneo ambayo yana bioanuwai kutoka kwenye huu uoto wa asili, na tuna takribani hekta milioni 48 ambazo ziko na uoto, lakini katika hizi milioni 48 ni sawa na asilimia 54.4 ya eneo lote la nchi ya Tanzania. Na katika hiyo inakadiriwa kwamba tuna miti takriban bilioni 77.2 ambayo ni sawa na asilimia 96.1 ambayo ina miti ya asili. Kwa hiyo unaweza ukaona asilimia kubwa ya nchi imezungukwa na uoto asilia ukitofautisha na asilimia ndogo ambayo imebaki yenye uoto ambao ni wa kutengeneza au uoto wa miti ya kigeni.
Sasa
Na miti ya, ndiyo.
ndio, endelea, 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 endelea.
Ya, na hii ya asili iko katika makundi takriban sita. Tuna miti ya asili ya miombo ambayo kwa wingi mikoa ya Tabora, Katavi, lakini pia tuna misitu ya asili ya huu ukanda wa Pwani, mikoa ya Lindi, Mtwara, Tanga, Dar es Salaam na sehemu ya Morogoro. Lakini pia tuna misitu ya asili tunaita ni Ndarambwe, ambayo hii ni miti ya asili pekee inayopatikana mkoa wa Singida, tumezoea kuita Itigi Thickets. Lakini pia tuna miti ya asili ya mikoko kwa huu ukanda wa bahari ambayo ni muhimu kabisa katika mfumo mzima wa ekolojia ya bahari.
Sasa kama tulivyoona hapo, Tanzania imebarikiwa kuwa na eneo kubwa ambalo ni la uoto wa asili, na sasa kwa sababu tunafahamu kwamba kinachotusumbua ni binadamu kudisturb, kuharibu nature, kuharibu Uoto wa asili ni katika viwango gani ama katika vipimo gani tunaweza tukasema sasa kwamba wananchi wa Tanzania wanahifadhi uoto wao wa asili, na pia ni katika viwango gani tunaweza tukasema wanaharibu uoto wa asili?
Asante. Kwanza uharibifu ni mkubwa. Nashukuru kwamba wakati tunaanza kipindi ulijaribu kuonyesha changamoto ambazo tunakumbana nazo hasa katika mabadiliko ya tabia nchi, ambayo hii kwa kiasi kikubwa imechagizwa na hizi shughuli nyingi za kibinadamu. Na Tanzania tunapoteza takriban hekta 469,420 kwa mwaka, ambayo asilimia hii kubwa ni ya upotevu ambao unatoka kwenye miti hii ya asili, na shughuli kubwa ambazo zinasababisha ni shughuli nyingi ni za kibinadamu ambazo zimekuwa zikichagiza katika upotevu huo. Kwa hiyo juhudi ambazo zinafanyika na kulingana na aina ya usimamizi, kwa sababu usimamizi wa hii misitu ya asili umegawanyika katika sehemu takribani tatu. Wakala wa huduma za misitu ukiwa ni mojawapo unaosimamia misitu chini ya serikali kuu, lakini kuna misitu ambayo inasimamiwa na halmashauri za wilaya na kuna misitu ambayo ya asili inasimamiwa na maeneo ni serikali za vijiji. Kwa hiyo juhudi ambazo zinafanyika, cha kwanza ili kuokoa hii misitu asili au miti asili ni kuongeza maeneo ambayo yanatakiwa yahifadhiwe kisheria, na maeneo haya yanahifadhiwa kwa mujibu wa sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002, sera ya misitu ya mwaka 1998, lakini pia kuna mikakati mbalimbali ikiwepo mkakati wa utekelezaji wa sera ya misitu wa miaka 10 kuanzia mwaka 2021 ambao utaenda mpaka 2031. Kwa hiyo hii njia au hii mikakati inalenga kuweza kuokoa hii misitu au maeneo yenye uoto wa asili. TFS inasimamia takriban misitu ambayo imehifadhiwa kwa mujibu wa sheria takriban 465 na ina ukubwa wa takriban hekta milioni 14, ambayo naweza mpaka kusema sasa maeneo ambayo sasa yanahifadhiwa kwa kisheria ni takriban asilimia 32.5. Lakini kama unavyosema lazima pia tufanye ulinganifu wa mahitaji ya kibinadamu ili waweze, kwa sababu hatuwezi kuhifadhi moja kwa moja na bado kuna mahitaji mengine kama mbao na kuni yatahitajika pia kutoka kwenye haya maeneo ya misitu asili. Na kama unavyojua Tanzania takriban asilimia 90 tunategemea nishati zinazotokana na miti. Hivyo katika juhudi hizo ya kati ya hiyo misitu 465 wakala unafanya juhudi mbalimbali. Tangu mwaka 90 tulianza juhudi za kupandisha baadhi ya maeneo ambayo tunaita yana bayoanuai kubwa, lakini pia ni sehemu ambazo kuna chanzo cha maji. Kwa hiyo mwaka 90 tulianza kupandisha hadhi, tulikuwa na hifadhi ya msitu wa Amani na kuipeleka hadhi ya juu ya mazingira asilia, na nia kubwa ni kuweza kulinda hiyo miti asili, lakini na ile bayoanuai iliyoko ndani mle, lakini na vyanzo vingine muhimu ambavyo vinatoka kwenye hayo maeneo kwa ajili ya taifa, lakini pia kwa jamii ambazo zinazunguka hayo maeneo. Lakini pia katika kupandisha hizo hadhi mpaka sasa hivi kama nilivyosema, mwaka 90 tulikuwa na mmoja, lakini mpaka sasa hivi tumepandisha hadhi misitu 23 ambayo ina takriban hekta 965,755. Na hii sasa ni kuongeza, na haya maeneo tunasema kwamba shughuli zozote zile ambazo zinahusisha kuangusha au kutoa miti hii asilia kwenye hayo maeneo inakuwa hairuhusiwi. Kwa hiyo inakuwa ni juhudi ambayo ni muhimu katika kuongeza hivyo. Lakini kama nilivyosema pia kwamba mahitaji ya binadamu yapo, kwa hiyo lazima pia tutafute njia ambazo zinaweza kusaidia, tunasema ni alternative income generating activities kwa jamii hizi.
Sawa sawa. Na hapo nataka niulize hizo njia ni zipi sasa, kwa sababu kama ulivyotuambia hapo asilimia 90 ya watu ambao wanatumia nishati ya kupikia wanategemea kuni, aidha kuni hizi za kama kuni, lakini mkaa pia bado matumizi ni makubwa. Sasa hawa watu wanaweza kusaidiwa vipi ili kupata hizo njia mbadala za kupata nishati ili wasiharibu kwenye uoto wa asili?
Asante. Kwanza juhudi ya serikali imekuwa ni kubwa katika kupambana na hili, na juhudi mojawapo ambayo chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni uanzishwaji wa njia nyingi za kuzalisha umeme, mfano kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo tunategemea kwamba kama inavyotarajiwa kwamba mpaka Juni mwakani inaweza kuanza kuzalisha, na hii ni mojawapo ambayo tunategemea inaweza ikawa njia mojawapo ya kusaidia jamii nyingi hasa hizi za mjini, kwa sababu huu mkaa mwingi unaokuja ni maeneo ya mijini, miji mikubwa kama Dar es Salaam. Kwa hiyo kama kutakuwa na njia mojawapo kama hiyo inaweza ikapunguza. Lakini pia ni matumizi ya majiko banifu au sanifu ambayo yanatumia nishati au kama ni mkaa uwe kwa kiasi kidogo, lakini uwe sahihi, kwa sababu unaweza ukawa una majiko ambayo matumizi yanakuwa ni makubwa kulingana na hata kwa kitu kidogo ambacho mtu anaandaa au anapika, lakini akiwa sanifu na yanaweza kupunguza hayo matumizi. Lakini kwa jamii ambazo ziko zinazunguka haya maeneo ya hifadhi, tunaanzisha shughuli za ufugaji nyuki ili hizi jamii zisitegemee pekee kukata miti au kuchoma mikaa ili ziweze kupata kipato. Kwa hiyo mojawapo ya juhudi kubwa inayofanywa ni kuongeza maeneo ambayo ya uhifadhi nyuki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunahifadhi takribani 8.
Sawa sawa. Haya, tunaona matumizi makubwa kama ulivyotuambia yako maeneo ya mijini, lakini pia huko vijijini nako pia changamoto inakuwa watu wengine inabidi watafute maeneo mapya kwa ajili ya kilimo na kama walivyosema pia wengine wanakata miti kwa ajili ya kupata mbao kwa ajili ya ujenzi na wengine pia kwa ajili ya biashara. Ni utaratibu upi ambao mmeuweka wa kuvuna hizi rasilimali? Hebu tukumbushe, pengine jamii iweze kukumbuka, na pengine mnaona unatosha kusimamia hizi rasilimali. Dokta, sijui unanisikia? Naona Dr. Elkana ametoka hewani, lakini kama alivyotuambia hapo kuna kiwango kikubwa tu cha watu ambao wanatumia hizi nishati ambazo zinategemea kwa kuvuna rasilimali za kwenye uoto wa asili kama vile matumizi ya kuni, matumizi ya mkaa ambayo bado ni makubwa.
Mkaa.
Sasa naona daktari hapa amerejea hewani. Daktari, alikuwa anauliza utaratibu ambao mmeuweka, tukumbushe, wa kuvuna hizi rasilimali, utaratibu uliopo hivi sasa, kama ni mkaa, kama ni kuni, kama ni mbao, watu wanapaswa kutumia utaratibu gani? Na kwenu nyie mnadhani utaratibu ambao unajitosheleza sasa kusimamia hizi rasilimali na kufanya uoto wa asili uwe salama?
Shughuli zote hizi ziko zinasimamiwa kwa mujibu wa sheria ambayo inaainisha, na katika hii misitu labda naweza nikasemea kwamba maeneo makubwa ambayo yapo nje ya TFS ni maeneo ambayo hayajahifadhiwa kwenye maeneo ya vijiji. Kwa hiyo wakati mwingine jamii au baadhi ya watu wanashindwa kufata zile taratibu za kisheria na kufanya uvunaji holela usiofuata taratibu ambao sasa unachangia kwa kiasi kikubwa katika upotevu wa hii misitu. Lakini juhudi kubwa ya serikali sasa inalenga kupunguza kwa kiasi kikubwa na kuweza kuimarisha haya maeneo, lakini ikiwa mojawapo kama TFS sasa hivi ni kubadili ule mfumo wa utekelezaji wa majukumu yake ambao tulikuwa kwenye mfumo wa kiraia Lakini sasa na tunaingia kwenye mfumo wa kijeshi. Lakini pia ni kuongeza ujenzi wa vituo vya uangalizi wa misitu karibu na yale maeneo ambazo tunaziita ni ranger post, kwamba angalau kuwe na karibu na watu ambao wanasimamia kwenye yale maeneo ili kupunguza kwa watu, hasa kwa watu ambao hawapati taratibu, kwa sababu kama nilivyosema kwamba huwezi ukazuia moja kwa moja, lazima pia kuwe na uwiano wa kukidhi mahitaji ya kibinadamu, lakini pia kukidhi shughuli za uhifadhi ili misitu hii asili iweze kuendelea kuwepo. Lakini pia ni kuboresha mazingira ya kazi, mfano kuongeza vitendea kazi, magari, pikipiki, boti kwa maeneo kama haya ya mikoko, kunakuwa na mitambo, lakini pia kuimarisha kupambana na moto, kwa sababu moto nao umekuwa ni chanzo kikubwa cha uharibifu au upotevu wa miti hii ya asili.
Na ndio nataka niulize hapa, mtu ambaye anataka labda kuvuna kukata kwa ajili ya mbao, ni utaratibu gani ambao mmeuweka pengine labda?
Utaratibu uliopo kwanza, kuna muda ambao huwa unatangazwa wa uombaji, mfano wa uvunaji wa mbao au wa mazao mengine yoyote ya misitu. Kwa hiyo mfano kama sasa hivi dirisha limefunguliwa kwa waombaji kuweza kuomba vibali kwa ajili ya kufanya shughuli za uvunaji kwenye yale maeneo ambayo yamehifadhiwa. Kwa hiyo kuanzia TFS, lakini kule chini tuna kamati ambazo zinasimamia hizi shughuli za uvunaji mpaka level ya vijiji husika kwenye wilaya, ambayo mkuu wa wilaya ni mwenyekiti mmojawapo wa kamati za uvunaji kwenye haya maeneo. Kwa hiyo kwa wananchi kwenye kila wilaya hizi taratibu zimeainishwa ili waweze kufata hizi taratibu za uvunaji ambao tunasema ni endelevu.
Sawa sawa. Tumalizie kwa kufanya sasa jamii iweze kutambua umuhimu wa kulinda rasilimali za misitu na uoto wa asili kwa ujumla.
Asante. Kwanza kwa jamii inatakiwa na tunavyoendelea kuelimisha kwamba mchango wa hii misitu umekuwa ni mkubwa, na kwa hiyo tunapoitunza ina maana kwamba tutakabiliana na vitu vingi, hasa haya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaleta changamoto si kwa upande wa misitu, lakini kwa maisha ya jamii kwa ujumla, hasa kwenye shughuli za kilimo, ambapo tunajua hii misitu ya asili ni sehemu kubwa ambayo inasaidia shughuli nyingi kwenye haya mazao yetu, hasa uchafushaji wa hii mimea ambao sasa ndio unapelekea kuweza kupata vitu kama chakula. Kwa hiyo kwa jamii hasa ambazo ziko kwenye haya maeneo, tufate njia ya bora za kitaalamu ambazo zinashauriwa kila wakati, lakini pia tuweze kupanda miti kwa sababu hii miti ya asili na mbegu zipo ambazo juhudi kubwa kama wakala unafanya, na mpaka sasa hivi tuna jumla ya vituo 71 na kituo kikubwa kipo Morogoro ambapo kuna aina mbalimbali za mbegu za miti hasa hii asili ambayo itusaidie hasa kwenye kurudishia hii miti ya asili kwenye vyanzo vya maji kuliko kuweka miti ya kigeni. Lakini pia kama jamii kupunguza shughuli hizi za kilimo cha kuhamahama ambacho ndio kinapoteza kwa kiasi kikubwa hii miti ya asili. Tuwe na utaratibu ambao shughuli nyingi za ugani, shughuli za kilimo zinatolewa. Kwa hiyo ni kwa jamii sasa kuweza kuzifata ili kuokoa hii misitu. Lakini pia kuzuia sasa kama jamii husika uchomaji moto holela ambao unapelekea sasa upotevu kwenye hii misitu ya asili na hii miti ya asili kwa ujumla. Lakini kama serikali na kama wakala tunafanya juhudi kubwa katika kutoa elimu kwa wananchi ili kuweza kuongeza juhudi katika utunzaji wa hii miti ya asili.
Nakushukuru sana daktari, asante sana kwa kuzungumza nasi na kutakia kila la heri na majukumu mema ya kusimamia uhifadhi wa misitu na uoto wa asili nchini.
Asante sana, kazi njema pia.
Shukran sana. Ni daktari huyo Elkana John ambaye anatoka TFS, wakala wa huduma za misitu nchini Tanzania, na leo ikiwa ni siku ya uhifadhi wa uoto wa asili ama kwa kimombo wanasema World Nature Conservation Day, ambayo kila Julai 28 huwa inaadhimishwa kwa ajili ya kutengeneza uelewa kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira na kuhifadhi uoto wa asili ama nature. Tupate maeneo ambayo yanatufanya tuongeze matumaini. Sasa tukiwa katika maeneo ambayo yameshaharibiwa, mazingira yameharibiwa, hakuna sehemu za kupata hewa safi, hakuna sehemu ya kwenda kupumzika na kuongeza matumaini, basi tutakuwa katika dunia ambayo sasa mambo yatakuwa yameharibika kweli kweli. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja kutunza na kuhifadhi mazingira na uoto wa asili.